Karibu sana katika makala hii, na leo hii tujadili ni yapi madhara ya kuchanganya energy pamoja na pombe, lakini pia ni madhara yapi ya kutumia energy. Hivyo katika makala hii tutaweza kufafanua kwa kifupi, lakini pia kwa usahihi na umakini wa hali ya juu. Karibuni sana. Pia naombeni niwakumbushe kusubscribe kwa kubinya maandishi mekundu yaliyoko chini ya video yako, kisha kuna kengele itatokea nayo utaibinya ili huwe unapata video zetu pindi tu tunapoziachia hewani. Asante sana. Hakika ni vizuri kwenda na nyakati, lakini pia si vizuri basi kuiga kila kitu ambacho kinaenda na nyakati. Hivyo ni vyema tukatumia akili zetu na elimu zetu tulizonazo kuweza kupambanua yapi yaliyo bora na yapi ambayo ni mabaya, basi kuweza kuyaacha. Moja kati ya njia maarufu ambazo hutumika na wanywaji wengi wa pombe ili kupunguza makali ya pombe hizo, wengi huchanganya energy, wakiamini kabisa makali ya pombe hiyo yatakuwa yamepungua, hivyo kumwezesha kunywa bila kupata shida, hasa pombe zile zenye makali sana. Lakini pia mbinu hii huwa inatumika mara nyingi na vijana wengi ili kuwadanganyishia. Wanaweza wakawa ni wanafamilia au ni mke au mume, wanachanganya pombe hizo pamoja na energy ili iwe rahisi kuficha ya kwamba yeye huwa hatumiagi pombe bali anatumiaga energy. Kwa hiyo si kila ambaye ameshika kopo la energy basi anakunywa energy kweli kweli. Kuna wengine wameweka vinywaji vikali, hivyo anatumia mbinu hii ya energy, tunasema kupotezea maboya, lakini hawafahamu ni yapi madhara basi ambayo unaweza ukayapata kwa kuchanganya pombe pamoja na energy. Kwani wataalamu wa afya wanashauri ni heri kutumia pombe kwa kiwango kuliko kuchanganya pombe pamoja na energy drink, kwa sababu energy drink inatengenezwa na chachu ya caffeine ambayo ni moja ya madawa hatari sana ya kulevya. Pale mtu huyu anapochanganya pombe na energy, kuna mambo haya ambayo huweza kumtokea. Kwanza tuelezee energy kiundani zaidi. Mara nyingi energy drink inafanya kazi ya kushtua mishipa ya ubongo na kufanya mtu huyu aliyetumia energy hiyo basi asijisikie kama ni mchovu, yaani amechoka, na kujihisi ni kama mwenye nguvu mpya. Ndo maana kama kwa mtu ambaye hana mazoea ya kutumia energy drink hizi, basi kwa mara ya kwanza anapojaribu kuanza kutumia energy hizi, kiweka tu mdomoni na kumeza ile mara ya kwanza, lazima kuna utofauti atauhisi. Ataweza akahisi kama kuna kizunguzungu kwa mbali kinakuja, lakini pia anaweza akajihisi kutokwa na machozi kabisa. Hapo ndipo utambue kwamba caffeine ina makali kiasi gani. Au mwingine akijaribu tu kutumia energy drink hizi, basi kichwa kitamuuma ni siku nzima. Lakini bado haitoshi, wataalamu pamoja na watengenezaji wa energy drink wameweza kuandika katika vinywaji hivi ya kwamba usitumie chupa zaidi ya mbili, lakini pia bado wameongezea na kuandikia wakina mama ya kwamba wakina mama wajawazito pamoja na watoto wadogo na wale wakina mama ambao wananyonyesha wasijaribu basi kutumia energy drink hizi hata chupa moja, wala wasijaribu, kwa sababu caffeine ina nguvu ambayo ina uwezo wa kubadilisha mfumo mzima wa mwili na ukaweza kuharibu kiumbe ambacho kinakuwa kiko ndani ya tumbo, na uharibifu huo unaweza ukasababisha wakati mwingine hata kushindwa kupata ujauzito kabisa, kwa sababu mimba inakuwa haijatoka kihalali. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuharibiwa mfumo wako wa kizazi. Na kwa upande wa mtoto mdogo kuanzia miaka 0 hadi 5 wana hatari zaidi ya kupatwa na ukichaa endapo basi ataweza akatumia energy drink hizi, lakini pia zina uwezo wa kumsababishia hata kifo. Kwa hiyo tuwe makini sana na watoto ambao wanaendelea kunyonyeshwa. Pia watoto wadogo tusiwape vinywaji hivi vinavyofahamika kama energy drink, kwani madawa haya ya kulevya aina ya caffeine ni hatari mno na yana uwezo wa kuharibu mfumo mzima wa mwili wa mtoto wako, na ukajikuta basi mtoto wako amepata hata utindio wa mbongo na kusababisha kichaa, au kama sio kichaa hata kifo, kwa sababu mwili wa mtoto bado unakuwa hauwezi kuhimili mikiki mikiki mikubwa, hasa kuvumilia sumu hatarishi zitokanazo na madawa ya kulevya kama ya caffeine. Lakini pia si vyema kabisa kwa akina dada kutumia energy drink, hasa ukiwa unajiandaa basi kupata mtoto siku za mbeleni, kwani energy drink zina chachu ambazo basi zina uwezo wa kuharibu kabisa mfumo mzima wa mwili. Hata muda mwingine basi mfumo ule wa hedhi ukaweza kubadilika kabisa na ukajikuta Hauendi hedhi kwa siku zako za kawaida. Na hii ni sababu ya chachu ambayo iliyomo ndani iitwayo caffeine, basi ina uwezo wa kufanya yote haya. Kwa hiyo baada ya kufahamu haya machache ambayo energy inaweza ikaleta athari, lakini pia hebu tuangalie upande wa pombe inakuweje, alafu ndipo baadaye tujumulishe kwa pamoja tuweze kuangalia madhara ya pamoja pindi unapochanganya energy drink pamoja na pombe, ni madhara yapi basi yanaweza yakakukuta. Kusema kweli ni hatari, ni hatari mno. Si kila kitu ambacho anafanya mtu basi na wewe ukaiga, kwani hii imetokana na kuiga, wala siyo sheria ya unywaji wa vinywaji hivi. Mara nyingi pombe kali, kwa mfano kama Kivant na pombe zenye alcohol kuanzia 10 hadi 45 huwa zina madhara makubwa sana, hasa ukichanganya na energy drink. Lakini pia usisahau ya kwamba vinywaji hivi aina ya Kivant, vinywaji vingine kama Kitoko, vinywaji maarufu sana hasa kwa upande wa walevi, vina asili ya spirit ambayo inaunguza pindi ambapo unainywa, na wengi basi hushindwa kunywa ikiwa kavukavu. Kwa hiyo anachofanya basi anachukua ile energy drink anachanganyishia mle, akiamini ya kwamba anapunguza makali, lakini kumbe hajui anazidisha madhara au ndo anajenga tatizo lizidi kukua liwe likubwa zaidi. Pia vinywaji hivi vyenye chachu ya spirit ambavyo ni vinywaji vikali vyenye alkoholi ya juu kuanzia 35 hadi 45, kama hizo Kitoko pamoja na Kivant na vingine vingine ambavyo sijabahatika kuviona, vina uwezo wa kuunguza maini, kuua viungo vya ndani ya mwili na kupelekea basi hata kufeli kwa viungo hivyo kama figo, maini, mapafu, kongosho na hata wakati mwingine basi kupelekea kansa ya ulimi, koo, utumbo na sehemu nyingine za mwili, huku zikiambatana na upungufu wa nguvu za kiume hasa kwa wanaume na pia kuwa na mizunguko hatarishi ya hedhi kwa upande wa wanawake, na wakati mwingine basi zinaweza zikasababisha hata ugumba. Pombe sio nzuri sana kuzitumia kwa kuzidisha, ndio maana hata katika matangazo yao wameandika tumia kwa kiasi. Hawaangalii tu pesa bali wanaangalia na afya ya mnywaji. Sasa kivipi pombe hii inaweza ikasababisha athari ukichanganya pamoja na energy drink? Kwanza ufahamu, pombe mara nyingi mtu anapoinywa inapunguza sana kasi ya kufikiri, lakini pia hata utendaji kazi wa mwili unakuwa ni hafifu. Lakini kitu ambacho kinakuwa kinafanya kazi kwa muda mrefu sana ni upande wa haja ndogo. Haja ndogo inakuwa inafanya kazi kuliko mfumo mwingine wowote ule, hasa mtu huyu aliyetumia pombe. Lakini pia upande wa energy drink, energy drink yenyewe inashtua mishipa ya ubongo na kufanya basi ubongo upate stimu ambazo zinafanya mtu huyu awe na kasi sana na kuongeza utendaji wa kazi wa mwili. Kwa hiyo unapochanganya kitu ambacho kinafanya basi mwili uwe umepungua kasi na ukachanganya na kitu ambacho kinafanya mwili uwe na spidi, hivi ni nini kinaweza kikatokea? Ni janga kubwa sana ambalo linaweza likatokea, wengi hawafahamu. Hivyo nimeona si vyema, bora ni wataarifu mapema, kwa sababu madhara ambayo yatakuja kuwapata watu wanaochanganya vinywaji hivi viwili tofauti vyenye chachu tofauti ina athari kubwa sana, bila ya kufahamu ya kwamba pindi unapochanganya energy drink pamoja na pombe bado naizidi kuiongeza ile energy drink iwe na kafeini nyingi zaidi, kwa sababu ya mchanganyiko wa kikemikali ambao unatokea pale. Hebu tufahamu basi yapi madhara ambayo yanaweza yakampata mtu huyu ambaye anachanganya energy drink pamoja na pombe kwa wakati mmoja, alafu vyote anashusha kwa pamoja. Unajua madhara yanaweza yasiwe hapo hapo, lakini yakaja kujionyesha baadaye. Moja, mtu anapochanganya energy pamoja na pombe itamfanya awe mlevi kupitiliza, kwa sababu chachu hizi mbili zina utofauti ambazo badilisha mfumo wa mwili na kuufanya mwili uendane na chachu zile, na mwili ukishaendana na chachu hizo, basi mtu huyu atakuwa akihitaji atumie mfumo huu wa kuchanganya pombe pamoja na energy drink mara kwa mara. Kwa hiyo atajikuta akiamka asubuhi anahitaji apate pombe ambayo imechanganywa na energy drink, kwa sababu tayari anakuwa ni mwathirika wa caffeine ambayo ni sawa na madawa ya kulevya. Na kama mnavyofahamu, madawa ya kulevya sio rahisi kwa mtu kuacha hivi hivi, lazima zifate process za kidaktari ndipo mtu huyu aweze kuacha. Jambo la pili, huweza kusababisha vifo vya ghafla.
Mtu mwenye mtindo wa kuchanganya energy drink pamoja na pombe, basi ni dhahiri anaweza akakumbwa na kifo cha ghafla, kwani mchanganyiko ule unapozunguka kwenye damu na kuzunguka hadi katika maeneo ya moyo, basi ni dhahiri anaweza akapata shambulio la moyo, lakini pia anaweza akasababisha mapafu yashindwe kufanya kazi na kujikuta ameua kabisa viungo hivyo vikubwa ambavyo vimeshikilia uhai wa mwanadamu. Jambo la tatu, anaweza akapata kichaa, lakini pia na matatizo ambayo yanaweza yakawa yanajiendeleza kwa muda mrefu au muda mfupi. Mfano kama kupata kichaa, inaweza ikawa ni kichaa cha muda mrefu au kile kichaa cha muda mfupi, lakini pia hata shambulio la maradhi yatokanayo na baadhi ya viungo kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya kufelishwa na mchanganyiko huu mkubwa wa kafeini. Lakini pia usisahau ya kwamba chachu hizi za kafeini zilizochanganyikana na pombe basi zina uwezo kabisa wa kwenda kukata mishipa ya fahamu ambayo inamfanya mtu basi aweze kujitambua yeye ni nani na akaanza kufanya matendo ambayo yataendana na ya mnyama, ndipo mtu huyu tunamwita kichaa. Kwa hiyo uwe makini sana unavyochanganya energy drink pamoja na pombe, zina madhara haya, kwani unaathiri kabisa mfumo wako wa ubongo, lakini hata kubadilisha kabisa system ya mwili mzima. Jambo la nne ambalo linaweza likamkuta mtu huyu ambaye anachanganya energy drink pamoja na pombe ni upungufu wa nguvu za kiume, lakini pia na kutopata mimba kwa upande wa mwanamke. Hapo sitozungumzia sana kwa sababu mwanzoni nimeelezea kwa kina. Na jambo la mwisho ambalo ni la tano, basi mchanganyo huu wa pombe pamoja na energy drink una uwezo wa kupelekea kuparalyze kwa viungo vya mwili na kushindwa kufanya kazi kabisa, kwa sababu pindi energy hiyo drink na mchanganyiko huo wa pombe utakapotengeneza sumu ambayo ina uwezo wa kwenda kuvamia mishipa ya fahamu ambayo imeunga mfumo mzima wa mwili katika ugweuti wa mgongo, hivyo inaweza ikasababisha mtu huyu kushindwa kabisa kucontrol ama kuuendesha mwili wake kulingana na hitaji lake. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapofanya vitu kama hivi, kwani haya ni madhara ambayo yameelezwa kitaalamu kabisa na wala sio sisi tumekaa tukajitungia, hapana, kwani tumeshirikisha mawazo kutoka kwa wataalamu wa afya. Lakini pia haikutosha, tukaona tufanye uchunguzi kwa upande wa vinywaji vingine almaarufu kama soda, na tumeweza kubaini kitu kimoja ya kwamba sawa, kunywa soda ni vizuri sana, lakini haihitajiki unywe mara kwa mara, kwa sababu unaweza kupata hata athari kubwa za kansa, na hii ni kutokana na kemikali ambazo huchanganywa katika vinywaji hivyo. Hivi una habari ya kwamba soda, kuna baadhi ya soda zina uwezo wa kuyeyusha chuma? Mfano, ukanunua labda soda fulani ukadumbukiza msumari, kesho ukuti, au ukanunua soda fulani ukaweka nyama ukachanganya na soda hiyo, baada ya muda mfupi ukakuta kuna filifili. Kwa hiyo ufahamu kabisa hata soda sawa tunakunywa, lakini nazo sio nzuri sana kiafya, kwani hata madhara ya kisukari unaweza ukapata kwa sababu soda zinakuwa na sukari nyingi mno. Lakini pia wataalamu wakaweza kutuambia mbinu ya kutambua ya kwamba mwili wako unahitaji aina fulani ya soda, yaani umeendana na soda hiyo, na ni mojawapo ya kupima aina hiyo ya soda ina kemikali kiasi gani. Na endapo utasikia basi kama hivi tutakavyokueleza, hakikisha soda hiyo unaacha mara moja kutumia, kwa sababu ina athari kubwa sana ndani ya mwili wako. Hapa tutataja jina la soda wala aina fulani ya soda, kwa sababu hizi ni biashara za watu, na endapo tutawaharibia basi na sisi tutakuwa tumejaribia, kwani tunalinda biashara zao na sisi tunajilinda sisi kama sisi, kwani hichi ni chombo maalum kwa ajili ya kuelimisha na wala sio kuharibu kazi za watu. Hivyo mtanisamee, sitoweza kuzitaja soda hizo, ingawa mimi nazifahamu, lakini acha ibaki kuwa siri yangu. Pia nitakuelekeza hapa mbinu ya kufahamu aina ya soda hiyo basi ina kemikali sana na uache kuitumia. Mbinu hiyo ni hii hapa: weka soda mdomoni, ijae kabisa kwenye mdomo wako. Soda bado ikiwa mdomoni, kunja lips zako ziingie ndani ya mdomo, huku soda hiyo ikiwepo bado mdomoni. Kisha sikilizia kwenye lips zako ni nini kinatokea. Endapo basi ukahisi kuna ukali kama asidi inakuunguza au unakuwa na kama kitu kinakuchomachoma au kinakukata, Basi soda hiyo usitumie, kwani haiendani na mwili wako. Hivyo utaendelea kufanya uchunguzi kwa soda mbalimbali, lakini pia ukianza na uchunguzi rahisi kwenye energy drink, kwa kufanya hivyo hivyo pia utapata majibu yake, na kama ni kweli, basi utakuja kuniangushia kwenye comment hapo chini, kisha utaniambia ulijisikia hali gani. Kwa hiyo tuwe makini sana tunavyotumia vinywaji hivi, tunaangalia na madhara yake, lakini pia basi tunywe tukiwa tuna lengo la kupata furaha, lakini siyo matatizo kwenye miili yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, mbarikiwe sana sana, lakini pia nishukuruni kwa sapoti yenu kubwa kuonyesha moyo mpaka mmefungua video hii. Asanteni sana, tunawapenda na tunawajali. Mungu awabariki.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?